Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu. Kama mgeni, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu hapo ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine matamu kuhusiana na urembo, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo nipo katika mahusiano ambapo nitazungumzia jinsi gani utakavyoweza kumfanya mpenzi wako ambaye amekukasirikia au umemkosea ndio maana amekukasirikia, jinsi gani utakavyoweza kurudisha furaha yake akatabasamu na akaweza kukuridhia tena. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha unamuomba msamaha. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa, hakikisha unamuomba msamaha. Kuna watu ni wavivu katika mahusiano kuomba radhi. Si maanishi kwamba hampendi mpenzi wake, anampenda sana, lakini ile kuomba radhi anapokosea ni vigumu mno. Neno msamaha kwake linakuwa ni nzito sana. Kwa hiyo kuomba radhi kwake hawezi. Anatumia mbinu mbalimbali, pengine kwa kuleta zawadi, pengine kwa kumfanyia mambo fulani fulani, lakini kusema neno nisamehe kwake ni vigumu. Sasa kama huwezi kusema neno nisamehe na unatumia njia ya vitendo kama kuonyesha ishara ya kutaka msamaha, hiyo sio sehemu ya mapenzi. Mpenzi wako anaweza kukusamehe, lakini ni kutokana na visababu ambavyo umemfanyia. Ila kutumia neno samahani ama nisamehe mpenzi ni neno zuri na kubwa zaidi ya kuleta zawadi ama kitu chingine ambacho kinamfanya yeye afurahie ama ahitaji kukusamehe, ingawa katika nafsi yake angehitaji zaidi neno samahani kutoka kwako. Lakini jambo lingine la pili ni kuonyesha kwamba umeumia kwa kile kitu ambacho umefanya ama kwa lile kosa ambalo umemfanyia wewe. Jaribu kuonyesha kwamba umeumia. Na utaonyesha vipi kwamba umeumia? Ni kwa kumwambia kwamba najutia kwa kile ambacho nimekifanya, najutia kwa kile ambacho nimekufanyia, ama najutia kwa jambo ambalo nimelifanya. Muonyeshe kwamba unajutia kwa kitu ambacho umekifanya. Kuna baadhi ya watu hawawezi kujutia, yani anachukulia ni easy, ni poa, ni sawa tu. Kama umeamua hunisamei basi usinisamee. Maneno kama hayo, hata kama mpenzi atakusamee, lakini anadhahiri kwamba amekusamee kwa sababu yeye anakuhitaji, lakini si kwamba umemridhisha wewe kwa kumtaka radhi. Yani neno kusema kwamba hunisamei, basi onyesha kwamba unajutia kwa kusema kwamba nisamee mpenzi, najutia, siwezi kurudia tena, lakini kama hivyo. Ila ukisema kama hunisamei, poa tu, hamna shida, najua hunipendi tena ndio maana hunisamei na kitu gani, hayo si maneno ya kumwambia mpenzi. Kama umekosea, onyesha unajutia, onyesha hujapendezwa wewe mwenyewe, imetokea tu kwa bahati mbaya. Lakini jambo lingine la mwisho na la muhimu zaidi baada ya kufanya yote hayo ni kuahidi kutokurudia tena kosa. Yaani unapoomba msamaha, unapojutia, lakini mwisho ahidi kwamba hutorudia tena, muonyeshe kwamba hutorudia tena. Na utamuonyesha vipi kwamba hutorudia tena? Basi kile ambacho kimewatenganisha mkawa hamna furaha, jaribu kukiacha kabisa ili kuweza kumuonyesha kwamba ulikuwa unahitaji msamaha wake wa kweli. Kwa sababu unapomuonyesha kwamba hauwezi rudia tena, ni dhahiri kwamba ulivyokuwa unamuomba msamaha, ulikuwa unaomba msamaha kwa kweli kutoka moyoni kwako. Kwa hivyo wakati unahitaji msamaha na mapenzi ya kweli kwa mwenza wako, jaribu kutumia vitu hivi vitatu ili aweze kukuelewa na awe na imani na wewe. Na leo katika mahusiano, nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Usisahau kusubscribe katika channel yangu, lakini pia usiache kulike, ukashare, kwa comment kuhusiana na kile ambacho umekipata na mambo yakawa mazuri kabisa. Nawapenda sana guys.